Alionekana kutokuwa mwenye furaha hata kidogo baada ya mchezo. Maanake ni kwamba hajaridhishwa, na mwalimu yoyote angependa kuanza kazi vizuri na kuanza kwa ushindi.
Naam, Ahmed Ally, kikosi mara baada ya kurejea sasa ni nini ambacho kinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi, hasa kuelekea pia katika mchezo mwingine wa kimataifa?
Kwa sasa kikosi kimerejea hii leo kambini mara baada ya kurejea kutoka Botswana. Vijana wakapumzika jana Jumapili na leo Jumatatu kikosi kimerejea rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca.
Pengine mara baada ya wachezaji kurudi, kuna wachezaji ambao wamekuwa na majeruhi au changamoto yote ya kiafya?
Hapana, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kuelekea Botswana na wote ambao wamecheza mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy wote wako vizuri, hakuna hata mmoja ambaye alipata majeraha, na wale ambao walibakia kwa sababu hawakuwa kwenye sehemu ya mchezo nao wote wako vizuri, wote wanaingia kambini hii leo majira ya saa 9 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo unaofuata.
Na vipi kuhusiana na kocha mara baada ya mchezo wa kwanza ambao aliusimamia kama kocha mkuu, pengine yeye binafsi ameridhishwa na kiwango cha Simba ambacho kimeonekana?
Kwenye mkutano wake na waandishi wa habari aliweka wazi kwamba hajafurahishwa na matokeo na alionekana kutokuwa mwenye furaha hata kidogo baada ya mchezo. Maanake ni kwamba hajaridhishwa, na mwalimu yoyote angependa kuanza kazi vizuri na kuanza kwa ushindi, lakini yeye ameanza na sare katika mchezo ambao ulionekana tungeweza kuchukua ushindi kwa maana alama 3. Kwa hiyo kifupi ni kwamba yale yote ambayo yalitokea katika mchezo ule anakwenda kuyafanyia marekebisho katika mchezo, katika mazoezi kuanzia hii leo na kesho kabla ya kuelekea Morocco.
Lakini wakati huo Ahmed Ally, kwa upande wako kuna mahesabu ambayo ulikuwa unapiga kuhusiana na Simba kushinda ugenini, pengine kuna mahesabu yamebadilika au yako vile vile?
Mahesabu bado yako wazi ya mnyama kwenda robo finali. Mchezo wetu unaofuata dhidi ya Wydad, of course, ni mchezo mgumu. Wydad amepoteza mechi mbili, usitegemee kumwona Wydad akiendelea kucheza kwa kiwango hicho hicho kibovu, manake lazima na yeye anahitaji kuamka hivi sasa. Mimi namfananisha Wydad na mnyama mkali ambaye amesinzia, kwa hiyo huwezi kujua ataamka muda gani. Na mnyama akisinzia sio unajipitisha pitisha mbele yake, lazima uende kwa tahadhari. Kwa hiyo kama tukimkuta amelala tutahangaika naye, lakini tukimkuta ameshakaa kwenye ubora wake vile vile tutahangaika naye. Lakini hata tukipata pointi moja kule Morocco hatuna shida. Hesabu zetu zinabaki katika mechi za marudiano hapa nyumbani. Mechi dhidi ya Wydad nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, mechi dhidi ya Jwaneng Benjamin Mkapa. Hizo ni alama 6 ambazo tukizipata tukijumlisha na 2 na 1 Wydad kule kwao ni alama 9, mnyama anakwenda robo finali.
Mbona kama mnajihakikishia sana kwa Mkapa, wakati kwa Mkapa ASEC Mimosas walisimamisha pointi 3 msizipate? Kwa nini timu zingine wanaziona kama ni sehemu nyepesi?
Bahati mbaya imeshapita, haitajirudia tena.
Kuto kujirudia huko ni kitu gani ambacho kimekuaminisha kwamba hakuwezi kujirudia tena, Ahmed Ally?
Mabadiliko ambayo ameyafanya Mwalimu Benchikha yanatupa matumaini ya kusema kwamba kikosi kimebadilika, na ukitazama Simba ya juzi pale Botswana unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa sana. Timu inacheza, timu inamiliki mpira, timu inashambulia, timu inapokonya mipira. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri ya kwamba hadi kufika mechi ya Wydad Benjamin Mkapa, mechi ya Jwaneng Benjamin Mkapa, Simba itakuwa imekaa katika level nzuri na tunakwenda kupata ushindi mbele ya hao wawili nyumbani kwetu.
Vipi, tuendelee kutumia neno kwa Mkapa hatoki mtu au kuna mabadiliko yoyote kutokana na matokeo yaliyopita?
Chagua wewe.
Nataka neno kutoka kwako Ahmed Ally.
Sisi kauli yetu ni ile ile, kwa Mkapa hatoki mtu.
Hapa Simba baada ya mchezo kumalizika, kocha Benchikha mwenyewe
Kocha la makombe hilo.
kocha la makombe.
Likotoka CV yake, kocha la makombe hilo limekuja mjini hapa bwana.
It's a good match. Seriously, we lose 3 points. We play good. We play in group, but in 30 meter of Galaxy, we don't play fast and we lose lot of action or scoring. I am happy or not happy, I don't know, because 1 point is nothing. After Match against ASEC, we lose 2 points at home. Now we lose 2 points with Galaxy. It's difficult for us, difficult for all. The group is open. Wydad will play against ASEC. It's a match open. We have to rotate a lot of points for. Thank you and sorry for my bad English.
Naam, ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, kocha la makombe hilo Benchikha moja kwa moja akizungumza. Bado kundi liko wazi licha kuwa ameluzi alama 4 mpaka hivi sasa katika michezo miwili. Benchikha huyo Bindi Kazumari.
Na pale kasema kwamba yeye mwenyewe hajui kama yuko mwenye furaha ama na huzuni kutokana na matokeo. Tuanzie hapo. Na kocha mwenyewe yuko katikati. Ile suluhu ya bila bila ambayo ameipata Botswana, yeye mwenyewe hajui kama ana furaha ama na huzuni baada ya mchezo ule. Jemedari Saidi amemaanisha nini?
Yeah, of course, kwanza mwalimu ameainisha maeneo ambayo yalikuwa na shida kiwanjani. Anasema kwenye nusu, kwenye box la wapinzani hawakuwa clinical, hawakuwa na kasi ya kutosha kumalizia matukio ya kufunga, na ni kweli ilikuwa hivyo. Anakosa furaha au anayo hajui yuko sehemu gani kwa sababu ya trend ya timu huko nyuma na pale ilipofikia. Kwangu mimi pia nadhani Simba walipaswa kupata zaidi ya alama moja. Ukiangalia Simba kwa ukubwa wake na jinsi ilivyocheza ile game, ungeweza kusema ile ndo game ambayo imecheza kwa kiwango cha chini, lakini kwenye msimu huu kwenye Champions League Simba ile ndo game ambayo imecheza kwa kutumia nguvu na maarifa makubwa kuliko game zingine zilizopita, kwa maoni yangu mimi. Kwa mwalimu sasa anashindwa kuwa na furaha kwa sababu anaona watu wake walikuwa wameshindwa padogo tu kufikia kile alichokuwa anakitaka. Sawa. Sasa amekosa, lakini si amepata walau kidogo. Sasa anajiuliza nifurahie hiki au kile kilichokikosa ni kikubwa zaidi. Sio anakuwa yuko katika dilema kwamba hivi nina furaha kwamba nimepata alama moja ugenini au sina furaha. Lakini pia naiangalia Simba na naangalia na Galaxy, anaona tukustahili kupata alama moja, tulistahili kupata alama tatu na namna tulivyocheza.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri mimi kwangu imejenga picha kwamba ni mwalimu ambaye atahitaji kupata zaidi kutoka kwa wachezaji na ameanza kwangu ameanza vizuri kwa timu ilivyocheza na anavyo analyze mchezo.
Wilson Oruma, kingine ambacho mwalimu amekigusia, anasema timu ilikuwa inacheza vizuri sana, lakini 30 ya mwisho ya mpinzani timu ilikuwa imepoa na ndio maana imeshindwa kuweza kupata magoli katika mchezo ule. Kiufundi alikuwa anatazama kwenye eneo gani? Kwenye ile 30 ya mwisho inawezekana mtu mwingine haelewi. Huyu mwalimu atuambia nini?
Ya, dakika 30 za mwisho nafikiri
Si dakika, anasema timu ilikuwa inakwenda vizuri lakini 30 za mwisho uwanjani pale zile za adui zile.
Anazungumzia final third.
Kwenye eneo la mwisho la yes.
Naam. Timu haikuwa inakwenda kwa kasi.
Ambao ni eneo la kujilinda.
La kushambulia.
La kushambulia.
Ambao ni eneo la kujilinda la
La adui na la mpinzani.
Yeah. Yes, nafikiri mwalimu yuko sahihi kwa kile ambacho anakizungumza, kwa sababu ukiangalia shida nyingi za Simba ambazo tumekuwa tukizungumza kwenye mechi za nyuma, kwenye mechi ile ya juzi hazikuwa ni shida tena. Unaelewa? Sehemu ambayo ilikuwa na matatizo ni kwenye kumalizia nafasi. Unaweza kuona baada ya mechi kumalizika Simba alikuwa na shot on target mbili. Sio? Lakini kwa ukubwa na ubora wa nafasi ambazo Simba walizipata, pengine ilipaswa kuwa na shot on target 6, 7, na pengine kwa hizo 7 on target kulipaswa kuwepo na bao ambalo limefungwa. Umeelewa? Hicho ndo ambacho mwalimu anakimaanisha. Umeelewa? So kwa maana kwamba hii sasa kwa sasa inabaki ni changamoto peke yake kwa Simba.
Ulikuwa unamalizia Wilson pale kuliweka sawa sawa.
Mwalimu anazungumza Kuhusiana kasi kwenye eneo la mwisho. Na unajua hii ni kanuni wakati timu inashambulia, hasa ukiwa unashambulia timu ambayo ina idadi kubwa ya watu kwenye lango lao, sio? Mkiwa mnapasiana taratibu mnaweza mkacheza hata miezi mitatu.
Sana.
Unaelewa?
Siku 90 hizo.
Pep Guardiola huwa anasema hatusogezi mpira, ila tunawamove watu kwenye maeneo tofauti tofauti ili kupata nafasi kwa ajili ya kufunga. Umeelewa? Sasa mkiwa mnacheza taratibu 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 hamwezi. So hicho ndio ambacho mwalimu anamaanisha, na hasa hicho ndio kitu ambacho anataka kukiona. So umeelewa? Kuona timu yake ina kasi ya kupasia, kasi ya movement ya watu kwenye eneo la mwisho ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi kwa ajili ya kufunga. Lakini unapata furaha. Mwalimu hapa amesema kwamba haoni kama apate furaha.
Yupo neutral yani.
Asema haoni kama apate furaha au asiwe na furaha.
Ndio.
No, anasema hajui kama ana furaha au ana huzuni.
Ama ana.
Hajui kama ana furaha au ama ana huzuni. Lakini kwangu mimi kwenye kile ambacho nimekiona in comparison na Simba ambayo nimeiona kabla ya mechi ya juzi, naweza nikasema kwamba ninayo furaha kwa sababu hizi mechi hizi za nyuma, baada ya mechi lawama ilikuwa ni kwamba wachezaji hawajitumi, wachezaji hawajitoi, wachezaji wanatembea kiwanjani, unaelewa? Lakini kwenye hii mechi dhidi ya Jwaneng, kusema kweli sikuona abiria kiwanjani. Kila mchezaji alikuwa anakimbia. Alikuwa anakimbia, hasa the moment timu ikiwa ime lose possession, unaona wachezaji wanakimbia. So maeneo machache ambayo yamesalia ni hayo, kuongeza kasi kwenye eneo la mwisho, kumalizia nafasi ambazo timu inatengeneza, na from now manake timu imeanza kuahidi kwamba kumbe kuna uwezekano wakashinda mechi inayofuata.
Sawa, kiungo, tangu Simba imeingia tu makundi, imeanza kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa msimu huu, kwa kumbukumbu zangu naona haijapata ushindi. Shida ni nini kwa Simba haijapata matokeo ya ushindi, yani kwamba Simba imepata alama 3? Shida ni nini?
Nadhani tutakuwa tunarudi nyuma kuzungumzia matatizo waliokuwa nayo katika siku za nyuma. To me nasema tungeanza kuzungumzia hapa, kutoka hapa. Simba wamebadilisha mwalimu, Simba wamekuwa na matatizo ambayo tumeyazungumza siku zote, siku zote na sio.
Okay.
Sasa unajaribu kuangalia the new era baada ya mwalimu mpya kuja kuna nini? Baada ya kipigo cha bao 5, sare dhidi ya Namungo, sare mechi ya kwanza ya Champions League ya Afrika wakiwa na caretaker manager, yote tunayaacha pembeni. Nazungumzia hapa, kutokea hapa baada ya mwalimu mpya kuja, ni nini ambacho kimeonekana? Ndio haya yanazungumzwa sasa. Kumekuwa kuna mabadiliko, unaona kuna speed imeongezeka, timu inafanya ulinzi wa kutosha, timu inacheza kwa kasi, lakini mwisho kabisa mwenye kubeba mzigo wote ni mwalimu mpya na matarajio yake. Alichokisema kwamba timu haichezi anapotaka kwenye eneo la sema ile robo ya tatu ya mwisho, mita zile 30 kwenda mbele, ndio hicho ambacho kinatakiwa kuwe kuna mabadiliko, kwa sababu hauwezi kuwa na style moja wakati unaanza mpira, pace ikawa ni ile ile. Unaingia katika zone ya midfield, pace yako ni ile ile. Unaingia katika zone ya attacking, pace ni ile ile. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kuna mabadiliko. Nadhani baada ya mabadiliko ya mwalimu, ukiangalia mechi iliyopita inaonekana kuna kitu kinawezekana sasa kikafanyika. Nadhani uweza kuona kuna mpira uligonga nguzo, unaona wanakaba kwenye line ya juu kwa kiasi fulani, japo tu pamoja na kukaba kwenye line ile ya juu kidogo kumekuwa hakuna ile kasi ya kuelekea kumalizia kwenda kufanya improvisation katika shambulizi. So to me nasema tukiacha ya nyuma yote ambayo yamezungumzwa, tuanzie hapa ambapo mwalimu kachukua timu sasa mpya, tuone je, baada ya haya kulikuwa kuna mabadiliko?
Ndio. Ndio.
Yes, kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Tuliona Simba ilivyocheza tofauti na Simba za nyuma. Yes, tumeona. Nini ambacho kilikosekana? Kimekosekana magoli tu.
Inawezekana kwenye mechi iliyopita dhidi ya Jwaneng kwamba wachezaji walikuwa na pressure, maana kuna wakati unaona magoli ambayo ameyakosa ni kukosa umakini kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwa Jean Baleke.
No, wakati mwingine unajua pia ujue mwalimu Mwalimu mara kwanza anakaa katika benchi, alafu sasa anakupa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko. Hiyo tension ya kusema kwamba nataka nifanye vizuri ipo, tension kuona kwamba je, nikicheza mechi hii kwenye mstari kama hii mwalimu atapenda, mwalimu hatopenda. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuchanganya, lakini itafikia muda sasa tutazoeana. Baada ya hapo nadhani mambo yatakwenda sawa sawa.
Sawa, Jemadari Saidi, tulizungumza mengi hapa na wanasimba nao walizungumza mengi wakati Benchikha anaingia na kuchukua timu, na wako watu ambao walitegemea kutakuwa kuna mabadiliko makubwa ya kikosi, lakini Benchikha kwenye mechi ile hakuwa na mabadiliko makubwa. Wachezaji ni wale wale, wengine waliosema wamechoka, wengine waliosema umri, lakini mwalimu kawaamini na kaenda nao hao hao. Badiliko kubwa lilikuwa ni kwa Onana kuanza mchezo ule. Wako wengi pia ambao walizungumza kwamba Chama inakuwaje anakaa benchi na nini, Onana kuonyesha kitu. Niliona andiko lako unasema hata huyo Chama naye aliyoingia baadaye akuchangamka pia. Mabadiliko ya mwalimu kwenye ule mchezo kwa kikosi uliyatazama vipi?
Yeah, unajua huwezi kupata mabadiliko ya wachezaji wapya. Wachezaji ni wale wale, ni namna ya matumizi na wao watakavyojituma kiwanjani kutokana na maelekezo. Unajua mpira ni mchezo ambao mpira wa kisasa unaishi kwa maelekezo sana. Namna gani unapaswa ucheze, mwalimu anataka nini. Kiwanjani wewe unapaswa kufanya kitu gani, na mwalimu ndo atakucredit kwa hicho unachokifanya kwa sababu ya kufuata maelekezo yake. Niona pia lakini Kanuti kaanza pia. Ambaye hapa kulikuwa na on and off nyingi zinamuhusu. Kanuti alianza na mechi ya nini ya kwanza ile ya ASEC ya kwanza.
Asek.
Kwa ameanza Chama alikuwa na substitute, ameanza Kanuti, ameanza na Onana. Onana nafikiri ni mtu ambaye kwangu mimi anahitaji kupunguza baadhi ya vitu. Unajua kwenye mpira kuna vitu ambavyo wewe unapenda kuvifanya kama mchezaji. Ni sehemu ya mpira, lakini pia vinaweza vikawa vinakufurahisha wewe zaidi kulikoni mahitajio ya timu kwa wakati huo na wapenzi. Unajua kwenye mpira mtu anayeanza kufurahi ni yule anayefanya zile shughuli zenyewe kiwanjani, alafu unafurahi na wewe huku nje unaona zile shughuli zinazoendelea. Kwa hiyo alikuwa na faida moja kubwa kiwanjani kwangu mimi kwamba ni mtu ambaye alikuwa timu ikipoteza mpira anajihusisha zaidi kwenye kukava nafasi, kwenye kukaba.
Onana huyo
Yes, lakini alikuwa timu ikipata mpira, mipira mingi mingi mno imepotelea kwake.
kwa
Kwa hiyo watu wakawa wanaona kwamba huyo hana kitu.
kitu.
Kitu alichokuwa nacho ni wakati hatuna mpira. Alikuwa na faida wakati hatuna mpira, alikuwa walau work rate ilikuwa inakuwepo. Alivyoingia Chama alikuwa na faida wakati fulani akiwa na mpira na staili yake ni ile ile tu. Ndio unaweza kuona yeye ndo akapiga shuti likagonga chuma, watu wamebaki na hiyo kwamba aligongesha chuma. Sio kitu kikubwa sana kwangu mimi, kwa sababu unajua wakati mgumu wa kucheza kwenye mpira ni wakati timu haina mpira, na ndio wakati ambao Simba siku zote wamekuwa wakifanya vibaya timu ikiwa haina mpira, na ikiwa nao ni ile alichoainisha mwalimu kwamba maeneo yanachezwa tofauti tofauti, huwezi kucheza hivyo hivyo tu constantly kutoka kwenye nyuma mpaka eneo final third. Lazima kuwe na spidi zinazobadilika. Haziwezi kuwa spidi zinabadilika kama watu wanatembea, kama watu hawakimbii, kama watu hawafanyi movements, space creation na kutumia nafasi na muda kwa usahihi. Hicho ndio kitu kikubwa Simba walichokuwa wanakimiss, na ndio anachokisema mwalimu kwamba hawako sharp eneo la mwisho. Huwezi kuwa sharp kama unatembea kiwanjani.
Wilson Huruma, nafasi kocha amezungumza, kundi bado liko wazi. Unaliamini hili kwa namna ambavyo mwenendo wa Simba ulivyo mpaka hivi sasa?
Ya, kundi liko wazi na hasa kundi liko wazi baada ya timu ambayo watu walirank kama timu namba 1 kuwa tayari imefungwa michezo miwili kwa maana ya Wydad. Sio? Yeah, so kwa sasa ina grupu limekuwa wazi kwa timu yoyote inaweza kuwa namba 1, timu yoyote inaweza kuwa namba 2. Umeelewa? Yeah, so ni namna ambavyo timu inaweza kujichanga, umeelewa? Yeah, na kikubwa zaidi ambacho Kinatoa matumaini ni namna ambavyo timu inacheza. Yes, group liko wazi, lakini pia na nyinyi mnacheza vipi? Performance iko vipi?
Sawa, hapo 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 wanachezaji utakuja umalizie.
Yeah.
Wilson Huruma mwanamichezo, ni kipindi chako namba 1 cha michezo, tuko hewani kwa sasa.
TikTok, Capital E.
Watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo Mama Kisura.
Oh, karibu Mama Kisura. Ingia. Asante mwaya. He, kulikoni? Mbona juu juu hivyo? Safari ya wapi tena? Huu mguu wako. Mwenzangu, si nilishauriwa niwapeleke watoto kituo cha kutolea huduma za afya? Salama. Anayeumwa nani? Wala, salama tu. Hamna hata anayeumwa. Ila kutokana na hali yangu, nimeshauriwa niwapeleke na watoto wakapime VVU ili kujua hali zao. He, watoto nao wanapima VVU? Makubwa. Hali yako inahusu nini? Ndiyo, ni muhimu, hasa ikiwa mama anaishi na VVU, kwani watoto wanaweza kupata maambukizi wakati wa ujauzito, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kunyonyesha. He, kumbe ndo hivyo. Nimepata shule leo. Acha na mimi niwapeleke wanangu.
Iwapo unaishi na VVU, hakikisha wanao wanapima VVU ili kujua hali zao, na kama wameambukizwa wataanzishwa ARV mapema. Wapende, walinde, wajali.
Ujumbe huu unaletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia NACP na TACAIDS kwa kushirikiana na watu wa Marekani kupitia PEPFAR.
Una kifurushi cha nyota, una kifurushi cha mambo, wale wa uhuru pia, Bibi Smart na Super.
Lipia kifurushi chako cha mwezi msimu huu wa sikukuu, tutakubusti kifurushi cha juu zaidi mwezi mzima bure, na ufurahie Bongo Star Search msimu wa 14, tamthilia mpya kali kupitia ST Swahili na Novela E+, bila kusahau katuni mpya za watoto ikiwemo na ingizo jipya la channel ya Boy. Jiunge na Star Times leo kwa bei ya punguzo, dekoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000 na tutakuboost mpaka uhuru mwezi mzima bure. Ama dish full set kwa bei ya shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha smart kwa shilingi 23,000 na tutakuboost mpaka super mwezi mzima bure.
Mswahili usiwaze, amsha ndinga, maana wese limetinga. Sasa basi, kama una stika mpya ya EFM ambayo imebandikwa kwenye chombo chako cha moto, endelea kufuatilia vipindi vyetu kujua Mr. Wese atakuwa kwenye kituo gani cha engine ili kukupa wese juu ya wese. This is too much. Hii bado hauijui.
93.7 EFM Pwani. Pwani.
Tuko pamoja na tunaendelea kwa pamoja mpaka 6 kamili. Tuko kwanza sala kwanza la taarifa mbalimbali za kimichezo. Na nikushukuru sana mwanamichezo ambaye uko 93.7 Pwani ukiwa unatufuatilia, jambo jema sana kwa sababu unapata yale madini yaliyoshiba na yanakuchangamsha asubuhi ya leo katika upande wa michezo. Lakini nikwambie kuhusiana na jambo la msingi bwana, kuwa na furaha.
Okay. Jambo la msingi sana ile.
Na furaha hiji hivi hivi. Furaha bwana inakuja ukicheki afya yako ukajiamini kwamba uko sawa sawa.
Ndio maana Benchika amesema upande huko na furaha, upande nani anaitafuta furaha zaidi, maana yake timu ifanye vyema zaidi ya pale.
Sasa kila siku nazidi kujifunza mambo mapya na leo nawasogezea mchongo wa maana kabisa kutoka Wizara ya Afya kupitia NACP na TACAIDS kwa kushirikiana na watu wa Marekani.
Ndio.
Wanatukumbusha umuhimu wa kupima VVU haswa kama upo katika mazingira hatarishi yatakayopelekea wewe kupata maambukizi. Kuna watu wanaona soo kwenda kupima, ila ina manufaa makubwa sana ikiwemo kupata amani ya moyo kwa kujua hali yako ya afya pamoja na kuchukua Hatua sahihi ya kujilinda na maambukizi ya VVU endapo utajikuta hauna VVU.
Ndio.
Endapo ukapima na kukutwa unaishi na VVU, basi utapata faida zifuatazo. Kwanza, kuanzishiwa ARV mapema, na kwa mama mjamzito kupatiwa dawa za kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Sawa.
Huduma hii ya upimaji inapatikana katika maeneo mbalimbali ndani ya hospitali, vituo vya afya na zahanati nchini kote bila malipo yoyote, na pia kupitia huduma za mkoba zinazotolewa na watoa huduma za afya katika maeneo mbalimbali.
Yeah.
Ambokile, subiri kidogo hapo.
Ndio.
Nilivyozungumza hapa kuhusiana na kupima, sasa unamfahamu balozi wa wanaume wa kuhamasisha upimaji nchini Tanzania nambari moja.
Nambari 1.
Yani sisi tunahamasisha hapa, sisi tunahamasisha, lakini sasa yule nambari moja ambaye anahamasisha nchini Tanzania ana maneno pia kwa Watanzania.
Ndio. Ndio. Ah, okay.
Kidogo tu hapa tumsikie.
Kuna kasoro. Wanaopima sana ni wanawake tu, wanaume hamwendi kupima, mnategemea majibu ya wake zenu. Mkeo akienda kupima akiambiwa hana ukimwi, basi naona sema yes, na mimi sina ukimwi. Hapana, kila mmoja ana vyanzo vya kupatia ukimwi, sio tu chanzo hicho. Sasa wanaume mpo? Mimi hapa ndio balozi wa wanaume wa kuhamasisha upimaji, msiniangushe. Kuanzia leo wanaume wote twende tukapime kwenye hospitali ili tujue afya zetu. Msiniaibishe. Wanaume oye! Wanawake wametuzidi mbali sana. Wanawake oye! Wanawake oye! Mmeona hata vigelegele vyao vilivyokuwa vingi kuliko wanaume. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba sasa kuanzia leo utakwenda kituo chochote cha afya kwenda kupima.
Sawa, huyo ni mhamasishaji namba moja wa upimaji Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akituhamasisha wanaume wote nchini tukapime.
Yes.
Wanawake wanapima sana, wanaume tunaogopa nini?
Sana. Mzee wa Jambia. Mama Kachanja akishajua ameshapima majibu mazuri, oh, na mimi niko fresh.
Najifichiamo.
Umo umo na wewe.
Anasema sisi tunajifichia kwa kina mama. Kwa hiyo bwana, mwanaume ambaye unatusikiliza kwa sasa, nenda kapime ujue afya yako inakuwa inapendeza zaidi.
Ndio. Sawa, sasa mimi niwakumbushe tu kwamba mara baada ya kwenda kupima afya yako na uko fresh, na kama hauko fresh kwanza chapo kwa haraka kutumia ARV, ni kwamba hata ule bata vipi, ndugu yangu Majidi, ni kwamba ndege namba 1 bado ni kuku tu. Uliacha Kiswahili? Hata ule bata vipi, ndege namba 1 ni kuku tu. Na kwa miaka zaidi ya 35 ni kwamba Interchick, sawa, wamekuwa wakiwapatia Watanzania kuku wenye afya na ladha bora kabisa. Yani kuku ni Interchick. Na kama unavyofahamu kwamba msimu huu ni misimu hii ya sikukuu, si ndio? Kuna Krismasi, kuna mwaka mpya hapo na kuendelea, sawa? Ndio kama msimu huu wa sikukuu, sasa usisahau kuulizia na kununua kuku kutoka Interchick kwenye maduka yote unayonunuaga kuku, au fika kwenye maduka yetu yanayoitwa Kuku Shop kujipatia kuku wako leo kutoka shambani mpaka mezani, sawa? Kuku ni Interchick.
Imekwisha na sikukuu bila kuku hiyo inakuwaje tena?
Na wanapatikana pale, wako bora sana bwana.
Pilau bwana.
Interchick hawa wana wako vizuri.
Muhimu sana. Bwana Wilson, ulikuwa unamalizia jambo pale.
Yeah. Nilikuwa nasema mashabiki wa Simba wanaweza kuwa na furaha kwa namna ambavyo group lilivyo, hasa kulingana na performances ambayo wameonyesha kwenye mechi dhidi ya Jwaneng. Yaani namna ambavyo kundi hili lilivyo, mashabiki wa Simba wasingekuwa na raha kama performance ingekuwa kama ile ya mechi ya Derby, kama ile ya mechi ya Namungo, kama ile ya mechi ya kwanza dhidi ya ASEC. Yaani kwa zile performances na hili kundi lilivyo, usingekuwa na matumaini yoyote. Umeelewa? Lakini kwa namna ambavyo timu imecheza kwenye mechi ya Jwaneng na kundi lilivyo, basi linatoa matumaini kwamba kumbe hata nafasi ya kwanza inawezekana.
Inawezekana.
Umeelewa? Na kikubwa zaidi baada ya hapo unajifunza kwamba kumbe wachezaji wa Simba pengine sio wazee na pengine pia wana uwezo wa kujituma. Basi kumbe inawezekana wanafanyaga makusudi.
Okay.
Yes. Kwa Sababu ni mechi nyingi hapa tumekuja hapa tukiwashutumu wachezaji wa Simba ni wazee, wachezaji wa Simba hawajitumi, lakini mechi hiyo wamejituma. Sasa kumbe pengine walikuwa wanatufanyia makusudi.
Lakini sio pia kwamba walikuwa na kocha ambaye labda kiungo mkongwe atusaidia. Inawezekana pia walikuwa na kocha ambaye walikuwa wanamchukulia poa, kuona kwamba wachezaji wenyewe, ujue kwa watu ambao tumecheza mpira hata kwa level ndogo huko tumekuwa na hizo tabia. Kama mwalimu nguvu hana, yani hata nyinyi wenyewe kufuata maelekezo na kufanya yale mazoezi amuendi vile. Anapokuja mtu kidogo mkali, mtu ambaye unaona kabisa huyu mkubwa ana makombe, kashachukua kombe la Afrika huyu, mwenyewe tu inakufanya inakuingia akilini mwako, unajituma.
No, tunafanya mazoea. Wachezaji wengi unajua wakubwa wapendi sana kukimbia. Wachezaji wengi wakubwa wapendi kukimbia. Unajua wakati mwingine wanasema mtoto mleavyo ndio akuavyo, sio? Kuna lugha hizo zipo. Sasa Simba ililea wachezaji wake hivyo kwa mazingira hayo. Kwa hiyo hata kilichokuwa kinatokea kinatokea kwa sababu hiyo. Ndio maana watu wameweka maswali mengi wanajiuliza. Hawa si mlikuwa mnasema wazee wako wapi? Hawa si ndio mlikuwa mnasema hawawezi kuikimbia? Mbona wamekimbia leo? Hawa mbona vipi mlikuwa mnasema hawawezi kujituma? Mbona wamejituma leo? Kwa hiyo ni malezi. Kwa hiyo ya kwanza hayakuwa malezi sawa. Sasa hivi yanaonekana malezi ya mpira. Tumeelewa? Professionalism ni lazima ichukue nafasi yake. Football is the game of running. Kama huwezi kukimbia, hauwezi kucheza mpira. Uwe na kipaji kikubwa. Si ule Onana tunasema ana kipaji kikubwa, lakini kama hawezi kuweka effort, hawezi kufocus, hawezi kufanya kuwa na kudetermine, ina maana hawezi kucheza mpira kwenye mazingira yoyote.
Lakini mimi hapo nachanganyikiwa na kitu kimoja.
So
Huyu Chama ambaye tunamzungumza miaka 4 5 nyuma Simba wamekuwa wanafanikiwa. Chama alikuwa akimbia, anacheza hivyo hivyo tu na timu inafanikiwa.
Look, hata Chama alikuwa anazungukwa na wachezaji wa aina gani wengine?
Abdulrazak, kwenye mpira kuna compensation. Wakati huo Chama akimbii, Miquissone alikuwa anakimbia sana.
Yes, ndio hiyo.
Miquissone leo naye anatembea.
Oi.
Naye ana kitambi. Sasa una Chama ana kitambi, una Miquissone akimbii, una everybody akimbii. Unategemea utapata nini?
Kuna watu wamechoka, hata hizo tired legs wasema fatigue sijui.
Sawa. Hapo unaposema kulikuwa huko, hapo unaposema wakati huo kulikuwa na Hassan Dilunga anakimbia, anacheza wing.
Yes. Kulikuwa na Jonas, he was in form.
Unakumbuka? Kulikuwa na performance aliyokuwa nayo Mzamiru was marvelous.
Engineer Tadeo Lwanga,
Tadeo,
Tadeo anakata huku nyuma.
Joash Onyango,
Joshi yuko pale,
Unanielewa? Wakati fulani wakina Kahata wale in and off wanakuwepo, si ndio?
Kahata naye alikuwa moto.
Sasa wao wanaficha madhaifu ya mtu mwingine. Ndio mpira ulivyo, kwamba una mtu hawezi kukaba, lakini kuna watu wawili wanakaba to the maximum, wanakava ile nafasi, kwa sababu wao wakishakaba wanamwachia yule ambaye hawezi kukaba, ana kitu chake anacho special. Sasa mkiwa wote mabosi pale ndani, mpira hauchezeki, mpira huwezi kucheza. Si unaona Cristiano Ronaldo ni mchezaji bora, Messi ni mchezaji bora, Si Salah ni mchezaji bora, labda tumchukue nani mwingine hapo tumweke.
Haaland,
Lewandowski.
Haaland ni mchezaji bora. Hao Harry Kane, unaweza kuwa na timu ya wachezaji bora namna hiyo?
Harry Kane
You'll never win, kwa sababu licha ya wewe kuwa mchezaji bora utakuwa unasubiri mpira. Kuna kazi ambazo anapaswa anacheza mtu wa wastani, ndo kazi zake za kuzifanya. Anafanya hizo kazi ili wewe kukusaidia kukupa mpira kwenye eneo zuri uwe mchezaji bora.
Umenijibu vizuri sana.
Ushaelewa?
Nimekuelewa. Wilson, kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unamalizia hapa nafasi ya Simba kwenda hatua ya robo finali kwenye hili kundi
naam,
iko wazi.
ipo. Mwalimu apewe muda tu. Benchikha. Kwa mwanzo aliotuonyesha inawezekana.
yeah. Yeah.
Simba wanakwenda ugenini tena.
Tule naye Christmas ya
Wanakwenda ugenini tena Simba.
Na wanakwenda ugenini kwa Wydad.
Hapo sasa.
Unaelewa?
Wydad kapigwa mbili.
Wydad ambaye kashapoteza mechi mbili mfululizo.
Na wana vikao.
Vizito.
Wana vikao kama vile vya Simba vile.
Yes, na wana vikao na pengine muda sio mrefu tukasikia asante.
Vimeshaanza kwao. Inawezekana sikia kama wanamtaka kumpa mechi moja ya mwisho ya Simba.
Yes. Yani
Kocha.
kocha Ramsey anapumulia mashine. Anapumulia mashine.
muda wote.
Hatari sana.
Yes, muda wote. So hiyo ndio changamoto ambayo Simba wako nayo kwenye mechi inayofuata, na mind you itakuwa ni back to back.
Ndio. Ndio.
Yani Simba watakwenda Mohamed wa tano kwenda kuzungumza na Wydad.
Ndio.
Baada ya kuzungumza naye pale, si mazungumzo ataishaje? Baada ya hapo mechi itarudi tena Benjamin Mkapa. Unaelewa? So hizo ni mechi ambazo Katika namna yote ile lazima Simba atafute namna ya kushinda mechi moja kwenye hizo mechi mbili.
Hesabu zimegoma lakini tarudi.
Tutarudi hapo.
5 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa. British School, Knowledge for Skills.
95.5 EFM Morogoro, Morogoro.
Karibu sana popote pa ulipo, ni makao makuu ya michezo nchini Tanzania, na bado nazidi kutazama vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeanza na wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa hivi sasa si punde hapa tunakwenda kuwatazama wananchi Young Africans.
Kabla hatujakwenda kuwatazama wananchi, tutamsikia mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoka Botswana, nini ambacho kinafuata.
Yes, mkuu wa idara yes, ndio kinachoendelea. Yes, sasa si punde hapa tutakwenda kuwatazama wananchi, lakini niwakumbushe tu kwamba sasa ni kucheza kuanzia mapema kabisa jioni ya saa 1 ambapo unakutana na Veronica Frank akikupa simulizi kali kabisa, na wakati huo akitoa vibunda, pesa zikimwagika pale.
Ndio.
Jumla ya shilingi milioni 1 ipo leo kwa washindi wengi zaidi. Kuna 100,000 kwa watatu ambayo inakwenda kutoka, 200,000 na 500,000 pia inakwenda kutoka kama kawaida. Je, ipi utainyakua siku hii ya leo? Sasa kwa kutumia mitandao ya Tigo, Vodacom na Airtel, weka kuanzia buku hadi 10,000 kwenda namba ya kampuni ambayo 92 9296. Kumbukumbu namba weka namba 937 au neno EFM. Veronica Frank ana vitita vya pesa jioni ya leo, vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza sana hapo jioni.
Sasa tuungane na Ahmed Ali kumsikia baada ya kurejea kutoka Botswana. Wekundu wa Msimbazi Simba wanasemaje?
Ya, kwa sasa kikosi kimerejea hii leo kambini mara baada ya kurejea kutoka Botswana. Vijana wakapumzika jana Jumapili na leo Jumatatu kikosi kimerejea rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca.
Pengine mara baada ya wachezaji kurudi, kuna wachezaji ambao wamekuwa na majeruhi au changamoto yote ya kiafya?
Hapana, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kuelekea Botswana na wote ambao wamecheza mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy wote wako vizuri, hakuna hata mmoja ambaye alipata majeraha, na wale ambao walibakia kwa sababu hawakuwa kwenye sehemu ya mchezo nao wote wako vizuri, wote wanaingia kambini hii leo majira ya saa 9 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo unaofuata.
Na vipi kuhusiana na kocha mara baada ya mchezo wa kwanza ambao aliusimamia kama kocha mkuu, pengine yeye binafsi ameridhishwa na kiwango cha Simba ambacho kimeonekana?
Ya, kwenye mkutano wake na waandishi wa habari aliweka wazi kwamba hajafurahishwa na matokeo na alionekana kutokuwa mwenye furaha hata kidogo baada ya mchezo. Maanake ni kwamba hajaridhishwa, na mwalimu yeyote angependa kuanza kazi vizuri na kuanza kwa ushindi, lakini yeye ameanza na sare katika mchezo ambao ulionekana tungeweza kuchukua ushindi kwa maana alama tatu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba yale yote ambayo yalitokea katika mchezo ule anakwenda kuyafanyia marekebisho katika mchezo, katika mazoezi kuanzia hii leo na kesho.
Sawa, unakwenda kuyafanyia kazi mwalimu, na tumeshazungumza sana juu ya kile ambacho alizungumza mwalimu Benchikha wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na tutoke huko basi.